Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV, nikukaribisha sana kwenye exclusive interview pamoja na mkali wa hip hop, naweza kusema hivyo, anajulikana kama P Mawenge. Yaani unavyoongelea hip hop, wale watu sijui hata uje upepo gani wataacha kuimba hip hop, ni mmoja wapo. I go by the name Twitch. Niko na Nana Teddy mwenyewe, mtu mkali kabisa behind the camera, wa kumuita Omi, I mean Omi Kitemo, au sio? Bwana P brother, mambo ni aje mzee wangu?
Bwana poa poa, alhamdulillah.
Karibu sana Lokoma TV.
Nashukuru first time, lakini najisikia kama nimekuwa hapa kwa muda mrefu.
Bwana, tuko hivyo nyumbani hapa, ni jifeel uko home kabisa. Nikianza straight kabisa, kuachana na hip hop ambao ndo muziki ambao sisi tunakuelewa, P Mawenge, hustling zako na vitu kama hivyo. Sasa hivi tumeweza kuona muziki wa amapiano ukifanya vizuri zaidi, na hata baadhi ya wasanii wa hip hop nao pia tukiona wakiinvest nguvu zao, kwa mfano mzuri kama Fid Q tunaweza kuona akifanya amapiano, mara Roma pia. Hivi kwako wewe inakupa tafsiri gani ukiangalia watu ambao vichwa vikubwa kabisa kwenye hip hop wanafanya mapiano kwa sasa hivi?
Kwanza sitawalaumu kwa sababu kila mtu yuko free kufanya ambacho anajisikia as long as ni cha muziki na anakiweza. Umeona bwana, mimi sitoi hukumu kwao, lakini binafsi tu kama nitatakiwa kufanya mapiano niwe nimewekewa na hela pia. Yaani kwa nikifanya nimefanya kwa sababu kuna hela nalipwa. Lakini binafsi tu siipendi, yani siupendi huo muziki.
Muziki wa mapiano wewe kwako una utafsiri vipi?
Ni mziki wa kufurahisha, wa kucheza, wa kufanyaje, wa kupati na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu tu sio mziki wetu, yani ni mziki ambao tayari uko specified ni wa taifa fulani. Naona unatuharibia timing yetu kabisa, yani unatuondolea cha kwetu, unakuja kutawala wao. Yani it's like jeshi la South Africa likawa ndio linatulinda au linatu nini sisi wa Tanzania. Yani tukija kwenye upande huo, au tuseme rais wa South Africa awe na sauti kuliko rais wa Tanzania. Yani ndio maana halisi ya kuruhusu mziki wa nchi nyingine kutawala kwenye nchi yetu.
Let's say nikisikiliza hip hop kuna vitu gani mimi msikilizaji nitanufaika navyo, na nikisikiliza mapiano siwezi kuvipata kabisa?
Mziki wowote unachonufaika nacho ni lazima kiwe cha burudani, kiwe cha elimu, umeona bwana, kiwe cha kukufunza, nini? Kiwe cha kuhuzunisha, kiwe cha kufurahisha, kiwe cha kukuelimisha. Yani kila mziki uko hivyo. Kuna mapiano ambazo zingine ni gospel, mtu anaimba anamwimbia Mungu, ushaelewa. Zipo mapiano tunaimbia bar, club, kwenye bata. Ziko mapiano zina stories, ziko mapiano zina elimu. Yani kwa kila mziki ukisikiliza lazima utegemee hivyo. Kwa hiyo kwenye hip hop sio tu utakuja kukutana na knowledge peke yake, utakutana pia na mabata. Watu wa hip hop wanachana mabata, watu wa hip hop wanachana mapenzi, ushaelewa. Kwa hiyo kila kitu utakutana nacho ambacho unaweza kukutana nacho pia kwenye miziki mingine.
So wewe unajua kuna hii kawaida ya watu wakiwa wana undugu au wametoka sehemu moja kushirikiana kwenye vitu vingi. Wewe Darasa pamoja na Young Lunya ni watu ambao mmetoka sehemu moja. Kwa hiyo tunaweza tukatarajia kitu chochote kutoka kwenu nyie watatu au ile kiujamaa nini?
Yaani unamaanisha umetoka Kiwalani?
Wote kutoka Kiwalani, si ndio?
Naweza kusema kama inatokea hivyo itakuwa poa zaidi, kwa sababu mwisho wa siku ni kuwa kutokea Kiwalani sio tija sana. Mimi naamini wanaweza kuwa kuna wengine hawasikiki nao wanatokea Kiwalani pia ni wakali pengine kuliko sisi wote, ushaelewa.
For sure, for sure, for sure, for sure.
Lakini kama itatokea hivyo itaonesha vizuri love itakuwa kubwa, kwa sababu kama sisi tunatokea Kiwalani, maana mimi na mashabiki zangu, wa Lunya na mashabiki zake, Darasa na mashabiki zake, alafu unaweza kuta pia wanajiuliza hivyo, yani itatokea lini hawa jamaa wakafanya kitu cha pamoja ili watu combine na sisi mashabiki wote tu tunajua kabisa sasa tunawapush ndugu zetu kwa pamoja, ushaelewa. Kwa kama kinatokea kitu kama hicho, mimi nitafurahia zaidi, lakini yes, sijui nisemeje.
Lakini nyinyi ni washikaji.
Ushikaji ni kwa sababu tupo kwenye tasnia, lakini hatujawahi kuwa washikaji hivyo. Labda mimi nimekuwa karibu na Lunya sana kuliko na Darasa. Darasa sikuwa na mazoea naye, lakini na mshikaji wangu wa karibu ambaye ndo alikuwa mshikaji wake. Kwa hata mimi nilimjua Darasa kupitia huyo. Najua at that time nilikuwa sio mchanaji, lakini yani nilikuwa sio, sijaingia kwenye tasnia, lakini nilikuwa mchanaji, sio ushaelewa. Kwa yule mwanangu alikuwa ananikubali sana, ananiambia oh, kuna jamaa pia anachana, twenzetu tunapita kwao tunamkuta mchizi, wewe vipi, poa poa. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa siko sana into music, alafu bado niko shule shule na naambiwa mambo ya muziki acha mpaka umalize shule. Kwa hiyo nilikuwaga siuwazii sana muziki. Kwa hiyo hata simtazamii mwanamuziki kwenye jicho kubwa la kwamba nina hamu ama nina kiu ama ninavutiwa na mimi kufanya hili jambo sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa namuona tu mwamba fulani ambaye naye ameamua kuhangaika na muziki, mimi nipo nahangaika na mashule yangu na vitu kama hivyo. Then baadaye kukawa kuna mtafaruku au kuto kuwa pamoja au kuelewana kati ya yeye Darasa na huyo mshikaji wangu. Sasa kwa sababu mimi yule ni mshikaji wangu, kwa hiyo mimi nilichagua side ya mshikaji wangu. Yule simjui sana.
Kwa sababu yule ndo amekufanya wewe umjue Darasa.
Yes, yeah. Kwa hiyo wakati mwingine unajua kuna vitu vinaishi tu.
Mhm.
Siamini kama bado wanacho, lakini waga kuna wakati naamini jamaa bado atakuwa anaikumbuka ile, alafu inamfanya bado aniweke. Yes, yeah, lakini tunakutana kwenye matukio, mfano labda kwenye shows.
Hamjawahi kukutana hapa katikati labda?
Mimi nakumbuka tulikutana kwenye mafiesta siku mwaka 2017 siku 18, umeona tunakutana hivyo kwenye matukio.
Na mnasalimiana labda?
Yes, yani kama mfano 2019 alikuja mtaani nadhani. Yes, nilikuwa na mshikaji 19 au 20.
Ndio.
Kuna mshikaji wangu anaitwa Jabiri Jmula Jabisoja ambaye yeye Darasa.
Au Jabiri unamwelewa Jabiri Saleh?
No, acha Jabiri Saleh brother.
Ah, Jabiri.
Jabiri anaitwa Jmula ni mwana ambaye ameanza sana na Darasa muziki, yani walikuwa wote pamoja sana.
Mola.
Kwa hiyo kuna time alikuwa anakuja ili kumcheki mwanae, afu anaweza kutukuta tuko naye maskani. Kwa hiyo akija lazima aseme oya, inakuwaje, mambo vipi bwana, yeye poa poa. Ni atamchukua Jabiri, watapiga story zao hapo, oya wanangu poa poa na sep. Tusha, lakini hatuna ile pie tuongee mwanangu. Vipi nini nini nini? Hamna. Sasa kwa sababu mimi tayari najua kuishi pia na watu, kuwasoma watu, unatakiwa ukubaliane na namna ambavyo utaratibu wao ulivyo. Ushaelewa Kwa hiyo naheshimu maamuzi ya watu, yani kogo hivyo. Kwa hiyo tukutana, tutasalimiana, kama itatokea jambo la kufanya tunaweza kuja kufanya.
Kwa level aliyofikia Darasa tunaweza kusema anaiwakilisha vizuri Kiwalani. Pamoja na kuitangaza and like I'm from Kiwalani, you know.
Mimi hapa kwanza uwaga sioni kuwakilisha Kiwalani kama ni kitu. Mfano mimi nawakilisha Kiwalani sababu ndio nyumbani kwetu.
Ndio.
Ushaelewa. Kuna mwingine Kiwalani amelelewa, alikuja kwa mjomba, alikuja kwa babu, alikuja, sio ushaelewa.
Hapo sasa ndo tofauti.
Pengine hana time sana, pengine hata hawezi kuwa proud nayo sana. Mimi ninavyowakilisha Kiwalani kwa sababu ni nyumbani, yani nimezaliwa huko, naishi huko, wazazi wangu wamejenga huko. Kwa hiyo mimi ninavyoiongelea Kiwalani, maanake naongelea napotoka mimi. Yani simaanishi kwamba nataka Kiwalani sijui aijue nani. Kiwalani hata ukigoogle inaonekana. Kwa kila mtu anajua, hata mtu kama yuko China akiingia Google akaandika Kiwalani itatokea. Kwa hiyo inajulikana duniani. Ila mimi tu nataka watu wajue kuwa natokea Kiwalani.
Okay, tulipiga story na Tommy Thomas, akasema kuna nguzo za hip hop ambazo zipo 5. Akasema kwamba kuvaa nguo nyeusi, na nimekuona umevaa nguo nyeusi, so upo kwenye nguzo za hip hop, right?
Hiyo ni fashion. Yani wanasema sio kuwa mmelazimishwa kuvaa nguo gani, lakini hip hop wanasema kuna kwenye nguzo kuna kipengele cha fashion.
Okay.
Yani hip hop kuna muonekano ambao ukivaa tu unasema huyu jamaa atakuwa kwenye utamaduni wa hip hop. Kwa hiyo inaweza kuwa nyeupe, inaweza kuwa nyeusi, inaweza kuwa nini, lakini kuna namna sana sana t-shirts, jeans, Timberland boots, All Stars na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi pia tunapiga ma Jordan, tunapiga ma Cap, tunapiga manko, kadi mambo yanavyobadilika, lakini ukionekana tu mtu anajua kabisa huyu jamaa atakuwa yuko into hip hop, lakini angekuwa upande mwingine.
Huyu mwana hip hop. Lakini ni kama wewe unaishi sana kwenye hip hop, kwa sababu alitaja pia kitu kingine ni kutoa matisheti yanahusiana na unachokiongelea. Lakini wewe pia una albamu yako ya Simu na Matukio na una matisheti pia ya Simu na Matukio. So unaonekana unaishi kwa hip hop sana.
Sasa hiyo sekta kwenye nguzo ya hip hop inaitwa entrepreneurship, ujasiriamali. Ushaelewa? Kwa hiyo kuna fashion kule tuliongelea namna unavaa mwenyewe, lakini pia kuna ujasiriamali ambao sio tu t-shirt, chochote unachoweza ukifanya lakini kikawa hakina madhara kwenye jamii yako. Usiuze unga na mabangi, uza t-shirts, uza vitabu, andika maandiko ambayo yataelimisha watu, tengeneza vitu ambavyo vinaweza kusaidia watu lakini sio kuwaharibu. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya entrepreneurship ambayo sio tu kwenye hip hop, hata kwenye maisha ya kawaida watu, wewe pia unaweza kuwa mjasiriamali.
Wanaishi.
Yes.
Nikikurudisha kwenye amapiano hapa. Unaweza kuniambia amapiano gani wewe ambao umeshaweza kuipatia sikio kuisikiliza au huenda ni amapiano yako favorite ambao unaipenda?
To be honest, amapiano nyingi za Mbosso nazikubali namba 1, amapiano za Marioo namba 2, za Harmonize namba 3. Then zinaendelea za wengine sasa kina Whozu, kina Rayvanny, kina Billnass na nani. Lakini mimi nikisema top 3 ya watu wanaweza kufanya mapiano wakanishawishi, wa kwanza ni Mbosso, wa pili ni Marioo, wa tatu ni Harmonize. Yes.
Hapa Diamond akae kwa sababu Diamond yeye akifanya mapiano anafanya kwenye njia zile za ukubwa, unakuta collab msanii wa South huko ambaye ndo anatikisa kinoma noma, na mpaka sasa hivi tunavyoongelea yeye mwenyewe anasema shu ndo amapiano ina trend worldwide. Hujamuona kabisa Diamond hapa.
Diamond simuweki sana kwenye amapiano kwa sababu Anaweza akapiga mapiano leo, alafu akavuta akatuwekea Zuena, akatuwekea nini, akatuwekea nini, then akipata tena vibe akaitwa kwenye amapiano ya mtu mwingine, ushaelewa. Lakini hawa niliowataja ni wale watu ambao wanaweza kutoa leo amapiano, kesho kutwa amapiano. Marioo, Mbosso na Harmonize wamekuwa wakifanya hivyo muda mrefu sana. Yaani wanakaa interval ndefu ya kutoa hizo mapiano, na akitoa zinakuwa kweli zinabamba.
Mmoja ya wasanii ambao walikuwa wanaonekana kama ni wazito wazito kama hawajauelewa mapiano, lakini mwisho wa siku naye tumemuona Alikiba amefanya Sumu na Marioo wa mapiano ndio. Na tumeona anaanza kutoa zingine ambazo zinakuja. Sumu uliisikiliza, umeonaje ujio wake kwenye mapiano Alikiba?
Kali, yani mimi siku ya kwanza tu nausikiliza, kwanza sikujaji ni muziki wa aina gani, lakini nilipenda tu kwa sababu ni muziki mzuri. Nisema tu Alikiba mfahamu muziki mzuri, haijalishi kama ni mapiano ama nini. Kwa hiyo mimi pia siwezi kumzuia Alikiba kufanya mapiano akijistukia au akaona kwamba sababu nilikuwa naupotezea au nafanyaje, yani kwa sababu tumegundua anaweza pia kufanya, atufanyie tu, afanye tu.
So hivi karibuni hapa kulikuwa kuna issue ya diss track kutoka Kenya pamoja na Tanzania kuhusiana na Khaligraph Jones, na nina uhakika mashabiki zako wengi sana walikutag like, P Mawenge, kwa nini usimjibu huyu, mjibu? Unadhani wewe kwa nini haukutaka kumjibu?
Na P Mawenge ni msanii ambaye anaongoza kwa nyimbo zake, akitoa diss track lazima iingie trending, lazima ijulikane mtaani huko. Kwa nini haukuingia kwenye Khaligraph kugusa chochote?
Kwanza cha kwanza natamani sana kuifuta hiyo dhana ya kuwa mimi nionekane msanii fulani naweza sana mambo ya shari. Ushaelewa? Kwa sababu mimi ni kijana fulani mtaratibu, humble na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hip hop lakini isitokee mara kwa mara, kwa sababu sasa mwisho wa siku watu watakutafsiri wewe ni msanii mgomvi.
Lakini si ndio hip hop yenyewe hiyo?
Si ushaelewa? Napenda watu wanipende kwenye haya customer care ama nini zaidi kuliko hata huko. Sikujibu issue ya Khaligraph kwa sababu mimi nilipa tafakari kidogo kwa nini ameamua kusema hivi. Khaligraph ni msanii wa Kenya, ameamua kuiongelea industry ya bongo ya rap kwamba imelala, imesizi, iko chini. Lakini kwa tathmini haraka haraka, mimi nikigeuka huku namuona Mr Blue, nikigeuka huku namuona Stamina, nikigeuka huku namuona Fid Q, nikigeuka huku namuona P Mawenge, nikigeuka huku namuona sijui Chidi Benz, nikigeuka huku, si ushaelewa? Alafu Kenya kila napozunguka namuona Khaligraph. Kila napozunguka namuona Khaligraph, si ushaelewa?
Yaani kwamba msanii ni mmoja tu wa hip hop ambaye ukimwangalia wewe kwa kichwa chako.
Yes. Yes, kwa nikasema kwa nini huyu aseme sisi ndo tumelala? Basi hapa ina maana hii haina impact ya game. Hii ina impact ya yeye binafsi na mambo yake ambayo pengine hatujayajua. Kwa hiyo tusiingie kichwa kichwa. Sababu mwisho wa siku kama issue ni hiyo, mimi ningeweza kuchukua simu alafu nikaposti, kwa sababu pia nina fans wapo Bongo, wapo Kenya, wataispread itafika huko. Ningesema tu jamani, Khaligraph atakuwa amekosea jamani. Atakuwa amemaanisha ya Bongo au ya Kenya? Maana ya Kenya ndio hatuioni kwenye hiyo, sisi yetu inaenda sana.
Hatuioni kabisa.
Kwa hiyo inawezekana amekosea kwenye hiyo kauli. Nadhani ya Kenya ndio imesizi, sio ya Bongo. Alafu tukawa tu tumemaliza hapo. Hamna mambo ya 24 hours kuingia studio. Haikutakiwa wala nini.
Unahisi wakina Rosalie walikosea labda kumjibu na vitu kama hivyo?
Hawakukosea, lakini wengi ambao walimjibu kwa kuamaki au kwa shauku au kwa nini tunasema kwa mihemko, kwa sababu wengine wamemtukana, unajua wamemkashifu, wamemkejeli, umeona bwana. Lakini yeye alipokuja kutoa wimbo, alitoa wimbo ambao just opinions, sio matusi kwa wasanii, sio kashfa, sio nini. Ni alikuwa anaelezea namna alivyokuwa anawasoma wasanii wa Bongo, walivyokuwa pengine na walivyo sasa hivi, kitu gani alikuwa anakipenda kwao, kipi hakipendi, nini amejifunza kwenye game ya Bongo, nini anaendelea kujifunza. Kwa hiyo alionyesha tu ana love na muziki wetu na anauzingatia muziki, sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya.
Kwa hiyo hata wale sasa waliomtukana na kumdhihaki wanaanza kumeza maneno yao. Sio shaelewa, yani unajua wanasema kwenye ugomvi ukimpiga mtu alafu akawa anasema yani wewe mwanangu nikikukamata, mwanangu wewe umeniota nikikukamata, unajiona mshindi.
Ndio.
Lakini ukimpiga mtu alafu akawa anasema da mwanangu sawa umenipiga, ni kwa nini tupigane mwanangu? Kwani ya maisha kupigana ndo nini mwanangu? Kwani unajua ujioni mshindi eh?
Unajiona
So Khaligraph amewafanya wasijione washindi sababu amesema da mimi nina love na nyinyi, nimefanya hii kwa ajili ya maoni yangu ambayo nilitamani nyinyi pengine mniprove kwa kuchana tu miziki yenu. Yaani huyu ambaye amekuja kunitukana pengine angetoa tu muziki wake mkali. Huyu naye angetoa, huyu angetoa, afu ndo mngeniuliza wewe Khaligraph unasema sisi tumelala, angalia ukatoa hii, ukatoa hii, ukatoa hii. Sio mnanitukana.
Watu walikuwa wanasema kwamba huenda kutokana na Khaligraph amedisi hivyo rapper wa Tanzania itampoteza kwenye game, hususan huenda akapoteza mashabiki zake Tanzania.
Jumbe wao.
Nataka kujiuliza kwa wewe mtu ambaye unajua kabisa game ya hip hop ilivyo, kwa alichokifanya Khaligraph amepata faida au kuna hasara ambayo amepata?
Kapata faida kubwa sana. Kubwa sana. Kama ana jambo lake personal basi limeshafanikiwa. Kwa sababu kwa namna ambavyo alikuja baada ya hizo mashambulizi ya wabongo kwake, namna ambavyo alirudi Ni kuwa alionyesha kabisa kwamba kumbe hakuwa na shida na mtu. Kwa hiyo hata wale ambao pengine walimtafsiri vibaya au walimtafsiri kwa miemko wakati anatoa ile kauli, baadaye kuja kugundua kwamba kumbe ile kauli hakuitoa kwa maana mbaya, hakuitoa kwa maana ya kutudharau au kutukejeli. Alitoa kwa maana ya kuonesha anapenda sisi tunachokifanya na anatoa opinions zake namna gani tuna, kwa sababu to be honest wasanii ambao amewataja Khaligraph kwenye ile list yake, na mimi sijatajwa, aliwataja mule, Khaligraph ana record kubwa kuliko wao kwenye hip hop.
Unamaanisha nini rekodi kubwa?
Kubwa maana yake ni kwa Khaligraph amefahamika duniani zaidi yao. Khaligraph amefanya show nchi nyingi kuliko wao. Khaligraph amewekwa kwenye top list ya marapa bora Afrika kubwa kuliko wao. Khaligraph amekuwa nominated kwenye tuzo za hip hop na za muziki kwa ujumla nyingi kuliko wao. Kwa hiyo niseme tu kuwa Khaligraph ana nguvu kuliko wale wote aliwa mention mule. Kwa hiyo nadhani walikuwa pia wanacho cha kujifunza au wanacho cha kujifunza kwa Khaligraph. Kwa hiyo ni mtu ambaye anataka tushare mawazo, tushare interest za muziki kwa ujumla.
Kwa hiyo hata vile alivyokuwa anajitapa alikuwa na uhakika kwamba hawa watu ninaoongelea kwamba kuna vitu ambavyo nimewapita.
Yeah, anajua hilo, anajua.
Kwa sababu moja post ambayo niliona mtandaoni waliweka bio ya Khaligraph afu wakaweka bio ya Ebitoke. Wakasema huyu Khaligraph tunampa Ebitoke tu kwa sababu ukiangalia followers pale wamempita. Nikasema kweli kwamba wanamfanyisha Khaligraph mdogo hivi?
Followers don't matter. Diamond ana followers wengi kuliko Fat Joe, bro. Yes, kwa Diamond akifanya show Sweden na Fat Joe aende kufanya show Sweden, unafikiri nani atajaza, brother? Ushaelewa? Yaani ukubwa sio kupima followers. Sometimes watu hawazingatii hivyo. Ukubwa ni tayari umeshatengeneza legacy kwenye eneo kubwa. Kwa Khaligraph ametengeneza legacy kwenye eneo kubwa. Unaweza kuwa mzidi followers, lakini followers wako wote ni wabongo bongo hapa hapa. Anatoka Makambako, anatoka Manyoni, anatoka wapi? Khaligraph anaweza kuwa na followers wachache, lakini unakuta wanatoka Nigeria, wanatoka South Africa, wanatoka Marekani, wanatoka Uingereza, wanatoka wapi, ushaelewa. Kwa hiyo ametengeneza sehemu kubwa legacy yake kuliko wengi wetu sisi ambao tuko Bongo. Huo ni ukweli.
Kwa kumalizia P Mawenge, nilikuwa nataka kujua beef yako ambayo ilikuwa inaendelea kinoma noma baina yako wewe na Motra the Future. Imefikia wapi? Mmeelewana? Nini kilitokea pakati? Mbona kama kimya hivi? Kuna uelewano kati yenu?
Mimi nilishauriwa na watu ambao wanapenda mziki wangu na wanapenda kuona mimi nafika sehemu ambayo naitarajia. Waniambia, bwana, usiwe unajiingiza sana kwenye haya mambo haya. Kwa sababu sometimes yataharibu reputation yako. Utaanza kuonekana P sasa ni mtu wa hivyo, wakati watu wanajua P ni a storyteller, ushaelewa, yeye anaelezea kwenye muziki, anatufunza, anatuburudisha na vitu kama hivyo. Sasa leo P tena anaingia kwenye mambo ya kulumbana lumbana na watu. Kwa hiyo nilipohusiwa hivyo, nikajiweka pembeni. Nikasema kama inatokea, kwa sababu hata yeye Motra mimi nilivyomvaa ni kwa sababu alianza kutuvaa kwenye wimbo wa Weupe kuidiski kwa Skazi. Kwa hiyo kama itatokea, manake ni kuwa mtu aliniattack mimi. Alafu mimi nafanya kwa ajili ya kujilinda, ku retaliate, lakini sio mimi tu niamue kuwa mtu wa kufanyia watu hivyo.
Yale maneno ambayo ulikuwa unaongea kwenye nyimbo zako ambazo unamdiss Motra, yanahusiana wote ukweli, yanahusiana na kitu chochote ukweli, labda ambavyo vitu vilikuwa vinatokea huko nyuma kwenye maisha yenu?
Unapokuwa kwenye ugomvi unatakiwa usichague silaha. Ushaelewa, usichague silaha. Lakini kwa mziki niseme tu, kwa mziki tunatakiwa pia tuangalie, yani kwa mziki tuchague silaha, kwa sababu mfano mimi wakati tupo kwenye hayo malumbano, yeye alikuja kutoa wimbo, ndio hicho ambacho kilifanya pia watu wanishauri niachane naye. Alikuja kutoa wimbo ambao alimention pia hadi mtoto wangu. Ushaelewa? Kwa hiyo nikaona sasa hii inakwenda ni too far. Ushaelewa? Mwanangu hajui hata kuandika mstari mmoja, wewe unamdisi atakuchana wapi?
Na wala unakuta hana hata uhakika kama babake ni mtu maarufu.
Yes, hana hata uhakika huo. Kwa hiyo mwisho wa siku anapata adhabu ambayo ilimstahili baba, yeye na pia anahusishwa.
Ambayo
Kwa hiyo nilipoona hivyo nasema, oh, aka tumefika huko, hapana. Ngoja tu niachane nayo nifanye mambo mengine. Yes.
Watu wanasema Motra the Future ni rapper mkali sana, ila hatumii platform au njia ambazo anazo. Huenda kuna watangazaji wakubwa tu wanamkubali, lakini inaonekana kwenye game yake mwenyewe kama amesizi. Wewe unamfuatilia sana na unamjua Motra, mpo kwenye maisha yenu ya hip hop muda mrefu sana. Hiyo sentence ina ukweli wote?
Sidhani, kwa sababu Motra alikuwa akifanya sana vitu back to back. Nadhani pia hiyo inategemea na namna ambavyo mashabiki kwa wakati huo wanakupokea. Sometimes unaweza kufanya vitu vingi watu wasikuelewe, alafu ukaja kufanya kimoja tu watu wakaelewa vyote vingi vilivyopita, si ushaelewa? Kwa hiyo pengine kuna wakati ambao unaweza kumfanya Motra akawa labda pengine mkubwa kama Khaligraph. Ushaelewa? Yani sasa hivi anaweza asiipate hiyo kwa sababu bado anaendelea kuongeza nguvu yake kwa kazi anazoendelea kufanya, na itafika time tu utashangaa tu kawa huyo na vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo hiyo swala la kufika ukubwani, kuwa mkubwa, kufanya mambo makubwa, nadhani inakuwa linaenda na wakati. Unaweza sasa hivi ukalazimisha afu ukajiona una gundu, ukakata tamaa, Kumbe kuna time tu ilikuwa imepangiwa hapo mbele. Vitu vingine vinaendana na mambo ya kudra, baraka na vitu kama hivyo.
Mawenge nimemwona Nikki Mbishi akiuza baadhi ya kazi zake kwa kupitia mikono yake yeye mwenyewe. Yaani unamletea mtonyo anakupa kazi yake.
Ndio.
Kwako wewe unafanya hivyo pia?
Nafanya labda kwa t-shirts, na kama ni CD za album basi nitatoa zile za special customers, kwa sababu unajua sisi tuna fans, lakini tunao wale die hard fans au supporters kabisa, kwa sababu sio fan, huyo ni supporter. Kuna wale watu ambao wakisikia pia ametoa album anauza 10,000, anasema mimi nitainunua kwa 100,000. Kwa hiyo hao unaweza kusema nitawatengenezea hizi packages kwa sababu najua hao ni watu wangu ambao ni supporters kabisa, wanaweza kununua kwa bei yoyote. Then waliobaki, kwa sababu mko wengi na mko mbalimbali, mta download kwenye ma platforms. Lakini sana sana platforms naitumia kwa kila mtu. Kama nitafanya hizo packages za kupeleka kwa mkono, manake sio kwamba naenda kuotea au nazo jamani anayetaka anipe, no. Kwamba najua na bro huyu na rafiki huyu na nani huyu, au hapa wote na contact nao kwamba bwana nimekuandaa special package, nitakuwa nauza 50,000 50, poa niandalie moja, pia niandalie hapa, siko sawa sasa hivi niandalie. Kwa najua nikitengeneza hizi 100, najua hawa 100 tayari nimeconfirm nao. Nikishawapa nimechukua hizo pesa, then the rest tukutane kwenye ma digital platform, sababu kule ndio sehemu ambayo utauza milele, lakini pia kuna security na vitu kama hivyo. Alafu pia ni sehemu ambayo hazina, yani hata mimi nisipokuwepo, mtu yoyote anayenifahamu au anayehusika na mimi anaweza kuendeleza na akafaidika.
Unahisi kwa Nikki Mbishi alivyouza kazi zake kupitia yeye mwenyewe zimemlipa kwa njia moja au njia nyingine?
Zinaweza kuwa zimemlipa, ndio maana amefanya hivyo. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, mimi mara nyingi sipendi sana kupangia watu vitu wanavyofanya kwa sababu wanaamini kwenye hivyo wanavyovifanya. Kwa hiyo siwezi kujudge mtu akifanya jambo lake kwa namna yake. Naweza kusema ameamua hivyo kwa sababu ameona ana manufaa nayo, na mimi nimeamua hivyo kwa sababu nimeona ana manufaa nayo.
Tuishie hapo.
Kulikuwa kuna kundi lenu.
Nana kwa kumalizia.
Kulikuwa kuna kundi lenu mlikuwa mnafanya vizuri sana, mnaimba kwa ushirikiano. Lakini sasa hivi tunakuona ni wewe na track zako wewe peke yako, mfano hii Customer Care na nyingine. Kwa nini yani? Yani imekuwaje au labda mtaendelea au labda mpo kwenye stop au vipi?
Yes, unamaanisha Kikosi Kazi sasa.
Kikosi Kazi.
Kikosi Kazi tulisimama tukasema jamani, tulifanya kazi za pamoja, zikafaa vizuri sana, zikatuintroduce vizuri sana. Then tukasema sasa kila mmoja pia atengeneze nguvu yake, muhimili wake vizuri. Ili kama tunasema sasa we are going for tours, shows and nini, tunaenda tukiwa tuna uhakika kila mmoja ana nguvu yake, lakini pia kama kundi tuna nguvu. Yani kwamba P Mawenge yuko hapo mbele, atachana magoma watu watafurahia. Atakuja Songa, atakuja One, atakuja Zaidi na nani. Then tukija kama Kikosi Kazi tukapiga magoma yetu mawili matatu, tumemaliza show tunaondoka. Kwa hiyo tulijipa hiyo nafasi. Tulivyojipa hiyo nafasi tukarelax mazima. Mnakuta mimi nimenogewa, Niki kanogewa.
Maokoto mengi.
Kwa kusema jamani Kikosi Kazi na vitu kutane sasa, sikiliza bwana kuna project naimalizia nini nini. Ikawa kidogo ngumu, lakini tupo kwenye mawasiliano, maana tupo kwenye kujenga, kwa sababu tupo kwenye group la WhatsApp ambao tunashare mawazo kila wakati. Jamani, tunatakiwa turudi, tunarudije, tufanye hichi, tufanye so, tuendelee, maana hatukuondoka, tupo. Maana tunafanya vitu individual. Kwa hiyo tuendelee na pale tulipoishia.
Lakini mpaka sasa hivi wewe hapo ndo unaonekana una jitihada kubwa sana. Hata nahisi hata wewe pia iko umekiona. Like wewe ndo unaonekana muziki wako unaenda sana, mfano Customer Care inaingia hadi kwenye trending na vitu kama hivyo. Sasa unahisi kwa nini sio Nikki, kwa nini sio watu wengine ambao kina Zaidi ambao mmefanya nao?
Labda inategemea, inawezekana engo nilizozichagua mimi zinazali. Ushaelewa eh. Nimechagua engo ambazo zinazali kwa sababu hata mimi pengine wakati nafanya wimbo Customer Care wala sikuona kama utakuwa wimbo mkubwa. Lakini mwisho wa siku ukawa wimbo mkubwa. Si ushaelewa? Kwa hiyo labda ile ilikuwa zali langu. Hata Zaidi wakati anafanya wo wo kuona wimbo mkubwa, ukawa wimbo mkubwa. Si ushaelewa? Kwa hiyo sometimes inatokea. Kwa hiyo inaweza kutokea pia hata Nikki akafanya wimbo akaona tu kawaida, baadaye ukawa mkubwa au Songa au nani. Kwa hiyo mimi nadhani nimegusa kwenye engo ambayo inazali yani. Yani kwamba watu wameamua kuwa more attention to P Mawenge.
Kwa kumalizia mimi nataka unitajie top 3 ambayo wewe unawakubali rappers upcoming.
Top 3 ya?
Kizazi kipya ya rappers wa upcoming ya.
Okay, nitamtaja Stan Rhymes, nitamtaja Odong, nitamtaja sasa hapo tukiwahusisha kina Lunya, kila nani hao naona washafika, hao sio upcoming.
Twende hapa hao upcoming, alafu tuje kwa hao waliokuja.
Au marappers ambao wako young kwangu.
Yeah, hicho ndio nilikuwa nimemaanisha sana mimi. Yeah.
Okay, ambao wako young kwangu.
Kwa sababu kama upcoming na imani unafuatilia sana game, kwa hiyo unajua wale ambao wanakuja afu ni wakali.
Yes.
Tuseme hawa ili kwa hata watazamaji watuelewe haraka, kina Young Lunya, kina Komboy, kina nani.
Yes. Kizazi hicho.
Yes, nataka ile top 3 yako list ambayo itakuwa namba 1, namba 2, namba 3.
Kama kizazi hicho basi nitamweka Stan Rhymes, nitamweka Young Lunya, nitamweka na Conboi.
Time Rhymes, Young Lunya, Conboi.
Lunya na Conboi, yes.
Kwa nini hawa watu watatu?
Conboi, Conboi mbaya sana, sisi semeje. Mbaya sana into spitting words, mbaya sana into styles, mbaya sana ameivaa rap, yani ameivaa, yani unajua huyu sio kwamba ipo nusu imeisha kwenye shingo. Kwa jamaa yuko yani full covered, sio ushaelewa. Young Lunya got styles, got swags, amekuja na mtindo ambao sasa Conboi unakuta hivyo vitu anavyo tayari kwenye mziki. Young Lunya anavyo nje. Ushaelewa, anavyo nje. Na Stan Rhymes yeye anaweza kwa hana hizo swags, hana hizo styles, hana hiyo unyamwezi, hana huo nini, lakini anaweza kunyoosha mistari vizuri. Yani ukisikiza line to line unapenda, unasema bwana jamaa anajua kupangilia bars zake. Kwa hiyo kila mtu ana taste tofauti hapo. Lakini naamini wengi, madogo wengi wanafanya vizuri. Hao nimewataja just ku represent wengine kwa sababu ni watatu wanatakiwa. So kwa hiyo hata hao ambao sijawa mention hapo wana vya kwao pia ambavyo nimeona kwa hao watatu, hao wanavyo vya ziada au vya zaidi.
P, nitofautishie tofauti ya Young Lunya na Young Killer. Tumalize.
Utofauti ni kwa Young Killer mwandishi mzuri kuliko Young Lunya, Young Lunya na styles tamu kuliko Young Killer.
Basi yetu alikuwa ni hayo tu, anaitwa P Mawenge, go by the name Twitch, behind the camera kumita Omi Kitemo. Pembeni yangu pale niko na
Teddy Patrick, but you can call me Teddy Nana.
Still we get busy. Hii ni Lokoma TV, till next time.